E bana, albamu ya kwake Zuchu Peace and Money imeachiwa rasmi siku ya jana usiku wa kuamkia leo tarehe 20 Disemba 2024. Albamu ambayo imebeba ngoma 13 akiwashirikisha wasanii wa ndani na nje ya nchi. Hii albamu bana imesimamiwa na maproducer karibia 7, mastering ikifanywa kwa kiwango kikubwa sana na Lizer. Yaani Lizer ndo producer mkuu ambaye ameisimamia albamu mpaka inaenda kutoka ile siku ya jana usiku. Mmoja wa watu ambao wameshiriki sana kutengeneza albamu kuna Mr. LG. LG ana ngoma kama Till I Die, Antenna, Makonzi, Nimechoka. Nimechoka tunakumbuka vizuri sana. Aliacha teaser ya dakika 1 na sekunde chache, safari ameacha ngoma full kabisa ikiwa na dakika 3 na sekunde ngapi hivi. Ngoma ambayo ameimba vizuri sana. Yaani kati ya ngoma ambayo mimi nitakushawishi sana ukaisikilize ni hiyo. Ngoma nyingine amesema Till I Die, hii ni ngoma ya kwanza kwenye tracklist ya zile ngoma 13. Ngoma nyingine inaitwa Antenna. Antenna tulishaisikia sana mtaani, imesumbua na inaendelea kusumbua sana mpaka hivi sasa. Ngoma nyingine ni Makonzi. Huyu alikuwa ni Mr. LG. Mwingine ni Troni. Yule Troni ni mwingine ambaye ameshiriki sana kwenye utengenezaji wa ngoma mbili kwenye albamu hii inayokwenda kwa jina la The Peace and Money kutoka kwake Zuchu. Troni ameshiriki ngoma I Don't Care na wale wale. Wale wale tunatambua amemshirikisha Diamond Platnumz, nguli wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Mtu mwingine ni Lizer mwenyewe, ngoma kama Mwizi na Mama. Mimi Mama nimeipa credit kubwa sana, itafanya vizuri na itabiria makubwa sana kwa sababu ni ngoma moja ambayo inagusa kila mtu, kwa sababu naamini kila mtu anampenda mama yake. Mwingine ni Mocco Genius. Mocco Genius unajua kwenye Kompa Music namna alivyokuwa bora sana. Huyu ameproduce Lord Pop na Tinini. Tinini amewashirikisha washikaji wale T at the H kutoka kule nchini Kenya. Ngoma iko vizuri sana sana na ni my favorite song katika kwenye hii album. Ngoma nyingine ni Mr. Producer mwingine ni Mr. Crib, inaitwa Lullaby, mwingine ni Dibro Hujanizidi na mwingine ni Gopa Beats inaitwa Sheri. Albamu ni bonge moja la albamu kutoka kwa Wibinti na ni albamu ya kwanza kutoka kwa Zuchu. Mimi nataka nikakuelekeze vitu ambavyo ubora na udhaifu ambao upo kwenye hii albamu. Ile albamu ina vitu gani ambavyo special vinavyopatikana kutoka kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya tatu, kutoka kwenye production, uandishi na kila kitu kwenye hii albamu. Ngoma ya kwanza kama tulivyosema inaitwa Till I Die. Ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli ni ngoma ambayo inavutia, ni ngoma ambayo ipo romantic sana, ni za kihisia sana. Amemshirikisha Spyro. Spyro ameimba vizuri sana nahisi kwa sababu ni mziki ambao wanaofit sana wa Nigeria, ndio maana amepita nao vizuri sana. Humo kwenye uandishi Zuchu sijampa marks kubwa sana kwa sababu amejaribu kutumia Kiingereza ambacho ni cha kawaida kabisa, yani ambacho tunakiona au tunakitumia kila siku kwenye jamii yetu kwa namna ambayo tofauti na ile creative way ambayo tunamzoea kama Zuchu akiwa anaandika ngoma za Kiswahili. Kwa hiyo ni ngoma ambayo sikuzani kama ilikuwa inastahili kukaa namba 1, ila ni ngoma bora sana. Spyro kaifanyia vizuri sana hii ngoma. Ngoma namba 2 ni Roll Up. Hii ni nyimbo ambayo pia ina maadhi ya Kiafrika. Tunajua kamshirikisha Mama Afrika humu, Yemi Alade. Ni nyimbo fulani hivi ambayo ni mzuri kiuhalisia. Mixing yake ni mzuri pia. Kitu pekee ambacho kimenishangaza kwenye hii ngoma ni consistency ya Zuchu. Zuchu amejaribu kushift na sauti mbalimbali. Yani ametoka huku anaenda huku, anapanda hivi anaenda hivi. Ni mtu ambaye ameshiriki kwenye kutengeneza hits mzuri sana. Sikutegemea kama nyimbo inaweza kuwa ya namna hii. Kwangu mimi nilikuwa na mategemeo makubwa kutoka kwenye albamu hii kama atamshirikisha mtu kama Yemi Alade, kwa sababu Yemi Alade ana fan base kubwa sana Tanzania, Afrika na hata nje ya Afrika. Ndio maana mwenyewe anajiita Mama Afrika. Ngoma ya tatu ni Mwizi. Hii ngoma bana ni ngoma ambayo ukianza kuisikiliza sio mpya masikioni. Hii ngoma kama unaijua Duduke ya Simi, ngoma inapita humo humo. Yaani ngoma ya Mwizi kwangu mimi sio mpya masikioni kuisikia. Kachukue ngoma ya Simi Duduke, alafu kaa na hii ngoma ya Zuchu Mwizi, alafu zilinganishe. Isikilize ya Zuchu, isikilize ya Duduke ya Simi. Ni ngoma fulani hivi ambazo zimepita mle mle yani. Lizer hapa kaamua kutufanyia Ujanja ujanja bana, akasample hapa bana, akachukua vitu vingi sana kutoka kwenye ngoma ya Simi. Ila amepita vizuri sana Zuchu, kaimba vizuri sana yani kwamba jamaa kamuibia moyo wake, anampenda sana bla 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 na ngoma na vitu kama hivyo. Ngoma ya nne ni Antena. Antena siwezi kuiongelea sana kwa sababu kila mmoja anaijua namna ilivyokuwa bora mtaani, inafanya vizuri sana mpaka hivi sasa. Kidaleki Antena, tuonyeshe Antena inafanya vizuri sana, watoto wanaipenda sana hii ngoma. Nikushauri tu albamu kutoka namba 1 mpaka namba 4, mimi ngoma yangu pendwa ni hii ya tatu ya Mwizi. Japokuwa imepita kwenye mahazi ya kisimisimi ya Simi, mtaalamu kutoka kule Nigeria, lakini ni ngoma fulani hivi ambayo ni mzuri sana sana mpaka hapa namba 4. Nyimbo nyingine ni Makonzi bana. Kwanza hii ngoma ukisikiliza tu kuna back vocal ya Mbosso. Kitu ambacho nilivyomsikia tu Mbosso kwenye back vocal ya hii ngoma nikajua moja kwa moja hii ngoma inaenda kuwa bora sana, kwa sababu kati ya kitu ambacho Mbosso amebarikiwa nacho ni uandishi wa utulivu. Yani anatulia sana akiwa anaandika, anatumia hisia kali sana akiwa anaandika, na anahakikisha kitu wakati kinamfikia msikilizaji kinamfikia kwenye malengo ambayo mwenye msikilizaji anaenjoy. Kama tunavyojua sasa hivi kila ngoma ambayo Mbosso amekuwa akishirikishwa ikitoka tu, verse ambayo inatamba sana ni ya Mbosso, verse ambayo inasikilizwa sana ni ya Mbosso. Watu wengi wanakuwa wanampongeza Mbosso. Kwa hiyo hii ngoma pia iko bora sana. Makonzi ni ngoma moja ambayo ameproduce Mr. LG, iko vizuri sana sana sana. Ngoma namba 6 inaitwa Ruby. Hii ngoma, this is my favorite song. One among of my favorite song kutoka kwenye hii album ni hii ngoma. Yani ni ngoma moja ambayo nilisikiliza zaidi ya mara 5 wakati albamu imeachiwa bila kupumzika. Yani ile hujamaliza albamu, hii ngoma unaisikiliza unaisikiliza unaisikiliza. Ni ngoma fulani hivi ambayo Majid, mimi nilikuwa simfahamu vizuri sana Majid, lakini amejaribu kupita na kitu kipya kabisa. Yani kajaribu kutuonesha namna muziki mzuri na ukiwa umetulia unavyokuwa. Kafanya kitu kimoja kizuri sana, yani kizuri sana. Zuchu kwenye hii albamu, hii ngoma mimi umeikonga moyo wangu. Hii ngoma naipa 10 over 10. Yani kati ya ngoma ambayo naipa 10 kwa 10 ni ngoma ambayo amemshirikisha Majid, track number 6 kutoka kwenye albamu ya Peace and Money ya kwake Zuchu. Ngoma namba 7 inaitwa I Don't Care. Hii ni ya Troni bana. Hii I Don't Care kama unavyojua ni ngoma fulani hivi kwa ajili ya mchambo michambo, yani sijali unaniambia nini mimi sijali. Ni ngoma fulani hivi ambayo inaonyesha namna gani ambavyo yeye mwenyewe anajaribu kupambana, hajalishi anaambiwa vitu gani, watu wanamdiscourage. Ni ngoma fulani ya kumencourage mtu kwamba kama unataka kupambana basi hakikisha kitu ambacho unataka kukifanya, as long as wewe kinakupa amani na pesa, basi hautaki kufikiria watu wengine. Na hisi ndio maana akaamua kuitoa ngoma I Don't Care. Kwa hiyo ngoma bado ina flow kwenye albamu ile ile ambayo ameiachia siku ya jana usiku kuamkia leo tarehe 20. Ngoma nyingine inaitwa Sheri. Sheri amemshirikisha Lava Lava. Hii ngoma watu wengi sana wameipenda sana sana. Sheri, Lava Lava amejaribu kupita kwa Kibaibuda, baadaye akaja kupita kama ngoma za kizamani hivi, yani kama Msondo si Msondo, Baibuda si Baibuda. Ni ngoma fulani hivi ambayo Zuchu kajaribu kupita kama Msondo, lakini wakati Rayvanny, Lava Lava anaanza, alianza kama aina fulani hivi ya muziki, muziki ambayo Lava Lava amezoeleka sana kusikilizwa nayo akiwa mtaani, wakati anatoka ile WCB anatambulishwa. Lakini baadaye wakaja wakachange, wakaja kuingia kwenye aina nyingine ya muziki. Ni muziki ambao watu wengi wanaopenda kwa namna ambavyo Lava Lava amejaribu kupita mndani na Zuchu naye akaendelea kukuonesha ukali wake. Ngoma ya 9 inaitwa Tinini. Tinini pia mimi ni ngoma yangu pendwa yani. Hii ni ngoma pia ambayo nimeipa 10 over 10. Yani ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Hii ni ngoma ambayo amemshirikisha HR The Band. Hawa washikaji bana, kwa watu ambao wanafuatilia muziki vizuri. Yani kama kuna mtu ambaye anafuatilia muziki vizuri, basi HR The Band basi ni watu ambao utakuwa unawafahamu sana sana sana, kwa sababu ni watu ambao wanaujua muziki. Kuna jamaa mmoja yule kwenye group ana narrate, yani kwenye kundi lao, kwenye bendi yao kuna mmoja ana narrate, wawili wanaimba. I say hii ni ngoma bora bora sana. Mimi nakushawishi sana ukapate kuisikiliza ngoma hii ya Tinini. Nadhani walileta kwa ajili ya kuwafanya au kuwaonesha mashabiki zao kwamba and this is how we do. Yani mziki bora unafanywa namna hii bwana.
Kama anapata amani, basi amani na pesa inatengenezwa kwa namna hii. Ngoma namba 10 ni ya Mama. Hii imekuwa produced by Laza, ameimba mwenyewe Zuchu akimsifia mama yake, akimpongeza mama yake kwa namna ambavyo amempambania mpaka kufika hivi sasa sehemu ambayo ameifikia. Ni ngoma moja ambayo inahisia sana. Ni ngoma ambayo inahisia kwa watu ambao wanampenda mama, kwa watu ambao wanamheshimu mama, lazima mtu atai appreciate ngoma. Ngoma namba 11, ngoma namba 10 mimi nimependa kwenye uandishi kwa sababu lyrics yake imekaa vizuri sana. Uandishi umekaa vizuri na ina vibe pia yani. Yani I love you mama, mama, I love you mama ina sound vizuri sana. Hata mtu akitaka kucheza anacheza. Yeah, vitu kama hivyo. Ngoma namba 11 Nimechoka. Hii ngoma alishaitease mwanzoni dakika moja hivi na sekunde chache hivi. Kila mmoja akasema bana, hii ngoma iachie mazima bana. Ni ngoma bora. Yaani hata kama matarajio ya watu hata kwenye verse ya pili ilivyokuja ndio vile vile watu walivyokuwa wametegemea. Mategemeo yao ni makubwa na ngoma imekuja kumalizikia kama ilivyokuwa imeanza. Ile imeanza ya moto na imeishia kwenye moto pia. Ngoma namba 12 ni Wale Wale akiwa na Diamond Platnumz. Hii ngoma bana haihitaji maelezo mengi kwa sababu ndio ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platforms mbalimbali mitaani na hata challenges zikiwa zimetawala kiwango kikubwa sana mitandaoni kwa sababu ishaachiwaga muda. Kwa hiyo hii ngoma haihitaji maelezo makubwa sana. Mastering ya juu, mixing ya kiwango cha juu sana. Pongezi kwa Diamond na Zuchu kwa kutuletea hii ya Wale Wale. Ya mwisho ni Hujanizidi. Kata kitu ambacho ningeshangaa kutoka kwenye albamu hii ni mpaka inaisha kuto kukuta hata ngoma moja ya Singeli. Kwa sababu huu ni mziki ambao unabeba maadhi makubwa sana ya Watanzania kwa kiwango kikubwa. Yani hii ndio culture ya Watanzania kwa kiwango kikubwa sana. Ni mziki ambao unatokea Uswahilini, ni mziki wa Uswazi, lakini mziki fulani hivi ambao wageni wakija wanaupenda sana kuliko hata Bongo Flava kwa sasa hivi. Kwa hiyo ningeshangaa sana kama hii kwenye hii albamu kusingekuwa na Singeli. Na ndio maana akamchukua D-Voice akaingia naye mle ndani. Albamu ina ngoma 13. Uandishi umekaa vizuri sana. Japokuwa presentations kwenye baadhi ya ngoma mimi sijaupa max kubwa sana. Na baadhi ya ngoma kama tulivyofahamu hapa zingine amesample bana. Ile amesample kwenye beat ya Simi ya Duduke, na zingine pia uandishi wake ni wa kawaida sana kama ile ya kwanza Till I Die akimshirikisha Spyro. Zuchu mimi sijaona kama akifanya vizuri sana kwenye ile ngoma. Lakini ngoma zingine The Race ameua sana. Kwa sababu ni albamu yake ya kwanza, hatutaki kumjaji sana. Inawezekana kuna albamu nyingine ambayo itafuata akafanya vizuri zaidi ya hapa ambapo ameenda kutuanzia sisi. Kama binti basi amefanyia vizuri vizuri sana. Ngoma 13 mpaka sasa hivi zinasikilizwa sana mtaani. Mtandaoni ndo mada kubwa ambayo imetawala mpaka hivi sasa. Mimi albamu naipa 7 ya 10. Nimeipa 7 ya 10 kwa sababu uandishi umekaa vizuri, mixing somehow kiasi chake zimekaa vizuri, emotions kwenye baadhi ya ngoma amefanikiwa, zingine ziko moderate, na ndio maana nimempa 7. Na nimempa 7 kwa sababu kama target ya audience yake ni wa soko la ndani, yani hapa East Africa, Congo, nchi za Afrika Mashariki, ninampa hiyo 7 ya 10. Lakini kama target yake ni worldwide au Afrika mzima, ninampa 6 ya 10. Kwa sababu of course albamu karibia yote ameimba Kiswahili. Ameimba Kiswahili alafu nyimbo nyingi ni zina maadhi ya Kitanzania. Sasa inabidi itumike nguvu kubwa sana kumshawishi mtu ambaye sio Mtanzania na hujui muziki wa Tanzania aweze kufuatilia muziki hii albamu ya Zuchu, kwa sababu ngoma zake nyingi ni za kawaida. Japokuwa na nyimbo chache ambazo zimefanya vizuri almost kama 5 hivi, kajitahidi kuandika vizuri sana, lakini zingine tunaona ni za kawaida tu. Na ndio maana albamu nimempa 7 ya 10. Kwenye albamu title na arrangement au themes ya albamu na tracklist ambazo zipo kwenye ile albamu, mimi nimempa vizuri sana. Nimempongeza kwa sababu peace and money, yani sasa na utulivu na pesa, unafanya kazi zako kwa amani alafu unapata pesa. Amepita mule mule. Peace ndio maana ameimbia mapenzi na pesa pia, na ndio maana ameweka nyimbo ambazo zina vibe kama Antenna na vitu kama hivyo, ili aweze kugenerate income, kwa sababu ndio ngoma ambazo zina vibe na ndio ngoma ambazo zinapendwa sana sasa hivi mtandaoni na mtaani pia, kwamba audience kubwa wanafuatilia zile ngoma.
Huo ulikuwa ni uchambuzi wa kutoka ya albamu ya kutoka kwake Zuchu inayokwenda kwa jina The Peace and Money. Je, wewe una amani na pesa kama Zuchu ambayo yuko nayo? Nikukaribisha kwenda kusikiliza albamu ya kwake Zuchu. Kwenye kupitia comment utatachia ujumbe ya kwamba ni namna gani umeenda kuelewa ile albamu. Ni ngoma gani ambayo kwako ni bora kuliko nyingine? Which one is your favorite song? See you next time. Behind the camera tulikuwa na Shomari. Show me the way.